Amani na utulivu katika kipindi ambacho serikali inafanya kazi yake. Nadhani nimeshamsikia kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera ameongea vizuri kabisa, na hiyo ndio kauli ya serikali. Yule hajatumwa na serikali kufanya yale aliyoyafanya, na niwahakikishie Watanzania kwamba shule ni sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo kwa namna yoyote asitokee mtu ambaye akafanya vitendo ambavyo sasa hata wazazi atakuwa anafikiria asubuhi niruhusu mtoto aende shule au asiende. Na kama serikali tutaendelea kulinda na kuchukua hatua kwa mtu yoyote kwa namna yoyote ile ambaye ataweza kufanya wazazi au watoto waone kwamba shule sio mahali salama. Kwa hiyo naomba sana Watanzania katika hiki kipindi tuachie vyombo vifanye kazi yake, kwa sababu mwalimu, na bahati mbaya sana mimi nimeangalia hata umri, nilitegemea katika umri kama ule mwalimu angekuwa ndio anayewasaidia hata vijana wa siku hizi kwamba kuwapa wanafanyaje kazi yao. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambayo imetokea, lakini bahati mbaya hiyo kwa namna yoyote ile isije ikatafsiriwa kama ndio sasa shule sio mahali salama. Shule ni salama kabisa, na yoyote yule ambaye anatishia usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zake zote.
Na mwanafunzi.